Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ba'd. Ndugu zangu katika Islam, tuendelee kukumbushana kuhusiana na swala nzima la adabu. Tuliposema kwamba adabu ni Uislamu na Uislamu ni adabu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inma bu'ithtu liutamima makarima al-akhlaq ama saliha al-a'mal, kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili akamilishe katika yale tabia ambayo kama ilikuwa ni nzuri, zile tabia ambazo kama ni nzuri ambazo kama zilikuwepo before Mtume sallallahu alaihi wasallam aje, alizikubali, na kuna zingine ambazo kwamba aliziondoa, kama watu kufanya jambo ambalo kama inaitwa tatayur, jambo la nuksi, kwamba ukiamka asubuhi ukienda kutafuta riziki akapita mnyama fulani ama paka mweusi ama ndege aina fulani, siku kama ile inakuwa mtu yuko na nuksi katika biashara yake, hataenda kazini na mfano wake. Ada kama hizi zilikuwepo, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuja akazikanusha, kwani zinaenda kinyume na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulivyokuwa tukizungumza katika masala ya adabu, tukafika katika kuwa na adabu na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukataja baadhi ya mambo, leo hii tutaweza kuzikamilisha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuingie katika mambo mengine, kwani jana Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha tukawa ni wenye kuendelea na darasa zetu. Miongoni mwa kuwa na adabu na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhabu anhum, ni Muislamu kuwatetea masahaba kama wale pindi anapopondwa, anaposikia mtu akizungumza kwa ubaya anawatetea. Ad-difa'u ani sahaba radiyallahu anhum waradahum, Muislamu kuwatetea masahaba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwaende. Inma huwa difa'un ani din, hii ni Muislamu kutetea dini yake. Li'annahum, kwa sababu gani? Kwa sababu kutetea masahaba ama hao masahaba, humu alladhina naqalu al-islama ila an-nas, hawa ndio tuletea sisi nini? Uislamu, walipokea kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walladhi yaqsuduhum bitanaqus, yule ambaye kwamba anajaribu kuwaponda masahaba kama wale ama kuwashusha daraja masahaba kama wale, kama Shia na wengine wengine, inma yaqsudu at-ta'na fi din, mtu kama yule anakusudia kutuhumu dini ambayo kwamba tuko nayo leo hii, ama kama masahaba waliofanya nini, walimuona Rasul sallallahu alaihi wasallam, na wengine walikuwa wenye kunukuu vile vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuandika, kama Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhu wardah. Allah alimjalia kwamba alikuwa anaweza kufanya kuhifadhi mara mbili, kuhifadhi kwa kifua na vile vile kuandika kwa vitabu ile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Qur'an tukufu. Masahaba walikuwa kihifadhi, na vile vile kuna baadhi ya masahaba walikuwa kijua kuandika kama kina Muawiya na Abi Sufyan na wengi wengi katika masahaba walikuwa Mtume sasa akiteremshiwa aya, anawaambia hii aya katika sura fulani, wanaweza kuandika katika sura kama ile. Naam, na wengine walikuwa na uwezo kuhifadhi peke yake na walikuwa hawana uwezo wa kuandika kama kina Abu Huraira radhiallahu anhu wardahu. Anna Abi Zur'ata Ar-Razi qal, huyu Abu Zur'a miongoni mwa tabi'ina wakubwa alisema, idha ra'aita ar-rajula, unapoona mtu yatanaqasu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anapojaribu kuwashusha hadhi masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja wao, fa'lam annahu zindiqun, hii ni alama ya kutosha kama huyu ni mnafiki. Wadhalika, sababu gani? Anna rasula sallallahu alaihi wasallam haqqun, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, alikuwepo, alitumiliza na Allah subhanahu wa ta'ala, si mtume wa uongo. Wal Qur'ana haqqun, na vile vile Qur'an ni haki, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama jaa bihi haqqun, na aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna zake ni haki, ni ukweli. Wa inma adda ilaina dhalika kulluhu as-sahaba radiyallahu anhum wardahum, na haya yote ilitufikia sisi kupitia kwa masahaba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwaendee. Wa haula yuriduna ayujarrihu shuhudana, hawa wanataka kuwajeruhi na kuwaponza wale mashahidi wetu, kwamba wale witnesses wetu, ama kwamba walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya jambo fulani, wakaweza kuinukuu kwa kuiandika na vile vile kukihifadhi. Libtul kitaba wa sunna, hawa wanataka kukataa kubatilisha Qur'an kama ni jambo la ni kitabu ya urongo, Na vile vile sunna nyenendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waljarhu bihim aula, kuwajeruhi watu kama hawa na kukataa habari zao na kukataa kuwaongelesha na vile vile kufanya kazi pamoja na wao na vile vile kusali katika msikiti zao ndio bora zaidi. Wa hum zanadiqa, na hawa ni wanafiki. Miongoni mwa kuwa na adabu na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, adamu al-ifrati wa tajawuz al-hadd wal-ghuluwi fi hubbi ahadihim, ni Muislamu kutovuka mpaka na vile vile kuwapenda mmoja wao zaidi ya wengine wanaofanya mashia, au rafi ahadihim ila manzilatin fawqa manzilatihi, ama kumpandisha mmoja wao daraja ambayo kwamba iko zaidi ya manzila, daraja ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia. Faqad wada'at ash-shi'atu al-ahadith fi haqiyati imamati Ali radiyallahu anhu wardah. Mashia wamemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam mahadithi kwamba Ali radhiallahu anhu wardah ndio alikuwa anafaa awe nani, awe ni khalifa, manake baada ya Mtume sallallahu kufariki yeye ndio awe ni kiongozi ya Waislamu. Isitoshe vile vile wakaweka mahadithi kwamba Jibril alayhi salam alikosea kwa kumpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam ujumbe, ilikuwa anafaa apatiwe Ali radhiallahu anhu wardah. Isitoshe kuna baadhi ya marawafi na kama ulama wamewakafiri ukufurisha kwamba walimpitisha Ali radhiallahu anhu daraja mpaka wakamfikisha katika daraja ya uungu, aadhana Allah min dhalik. Kuna mambo mengi ambayo kwamba yani vituko ambayo kwamba inafaa watu kama hao kufurishwa, lakini Ahlus Sunna kwa kuwa kuna rahma na watu na kutafuta watu udhuru, bado maulama kutaafikiana kukufurisha watu kama hawa. Baadhi ya maulama wengi kina Ibn Baz akasema ni makafiri kutokana na mambo kwamba anafanya kwamba haingii katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala alikataza ma ahlul kitab, akamwambia ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum, enyi watu mliopata vitabu msivuke mpaka katika dini yenu nyinyi, si wale peke yao, vile vile pia Waislamu wanaingia. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, wala msiseme jambo lolote kumtegemezea Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa jambo la haki. Inma Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama ruhu minhu, mpaka mwisho wa aya. Kama Isa ibn Maryam huyu ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine, tofauti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kutokana na nani? Na mama peke yake, yeye hana baba, wala hii hiwezi kumfikisha akawa daraja ya nani? Ya ungu. Aadhana Allahu min dhalik. Sasa hawa waliona kama eti huyu hana baba, amezaliwa tofauti na watu wengine, huyu ni Mungu. Kwa nini? Kwa akili zao. Wakhasuhu bilfadail an sairi alashabi radiyallahu anhum wardahum, hawa vile vile wakamhusisha Ali radiyallahu anhu na fadhila nyingi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpatia. Na vile vile alhamdulillah, waqad kataba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala raddana alayhim fi kitabin asmah minhaj ahli minhaj sunnah nabawiyya fi naqd kalam Shia al-Qadariyya. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuacha watu kama hawa, alitunga kitabu akawa anaelezea yale makosa zao. Kitabu alicha Minhaj Sunna an-Nabawiyya, kitabu muhimu sana, nadhani hata Kiingereza pia vile vile inaweza kupatikana. Hayo ilikuwa darasa ambayo kwamba ilikuwa nafaa tuzungumzie jana. Hebu tuangalie leo kidogo katika Kuwa na adabu na watu. Hii ni sampuli ya pili. Tulisema katika watu kuna daraja. Daraja ya kwanza watu wa kawaida, manduna al-anbiya, daraja mkamko chini ya manabii, tulisema masahaba radhiallahu anhum warḍahum. Leo tumemaliza kwa ufupi zaidi. Alafu daraja ya pili, watu katika daraja ya pili, watu kawaida ni maulama, watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipatia ilmu, ufahamu katika dini yake. Swali la kwanza mkoma anafaa tujiulize, man humul ulamau, ni hakina nani ambao kwamba ni maulama, mashekhe ama wanachuoni? Hum aimatu din, hawa ni maimamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake umetangulia Waislamu, Waislamu wanafuata wao, chenye wanasema ndio Waislamu wanafuata. Ile fatwa na kama wanatoa ndio Waislamu wanaweza kufuata fatwa kama ile. Wakamba jambo la hili ni sawa, inakuwa ni Waislamu kuifuata. Wakamba jambo kama hili halifai, haliko katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, inafaa Waislamu waweze kuepukana na mambo kama haya. Walfiqhu, na vile vile alfiqhi, na vile vile fiqhi, na vile vile ufahamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, mwanachuoni nani? Al-amiluna bilwahyaini, ni wale ambao kama wanafanyia kazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haiwezekani kama mwanachuoni nakataza watu msiende kwa waganga, na yeye ndio kwanza yeye kwenda kuroga mashaka wenzake ambao kwamba labda namzidi kielimu, amba watu wamewakubali.
Ushafahamu? Sasa ni husda, anaenda kwa waganga kuwaroga, mambo kama yanafanyika. Tusidanganyane bana. Sasa watu kama hawa wanatoka katika nini? Wanatoka katika ile daira, katika wana wa chuoni. Anaambia watu fanyeni hivi na yeye anafanya tofauti. Mtu kama huyu hawi kama mwanachuoni. Hii license ananyang'anywa. Min ahli sunnati wal jamaa. Lazima wewe miongoni mwa watu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile wamekusanyika kufuatana mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Mbona tunasema hivi? Qala Allah ta'ala, ni Allah subhanahu wa ta'ala tunasema, si Ismail John wala nani. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hakika wale mkoma wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli ni wana wa chuoni wa ukweli. Kivipi? Hawa hawezi kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote. Hawezi kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote. Hawezi kutafsiri kinyume na tafsiri alokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anakuja anasema kama maulid ilikuwepo. Ilikuwepo kivipi? Mtume hakuyafanya. Huyu mtu kama huyu amekosa license, hawezi kuwa ni mwanachuoni kusikizwa. Mambo haya kama haya yakisema watu nasema kama eti yo sijui mnataka kujulikana, sijui ni nini, sijui mbona mashekhe wanagombana. Mashekhe wagombani. Mashekhe wa kweli wanaelezea Waislamu, wale mashekhe wa uongo ambao kwamba hawafai kuwa ni wana wa chuoni watu kusikizwa, lakini kwa kuwa watu waelewi watasema kama mashekhe wanagombana. Mashekhe wagombani kivipi? Hakuna hata siku moja katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama haki itakuwa ni mara mbili. Haki haiwezi kuwa ni mara mbili, haiwezekani. Haki ni ngapi? Haki ni moja. Kwa hivyo mkisikia mnasema kama mashekhe wanagombana, lazima kuna mmoja wao katika haki na mmoja wao katika nini? Katika batil. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sikiza hadithi vizuri. Yahmilu hadha alilma, watabeba elimu kama hii. Elimu ya nini? Elimu ya dini, hii si elimu nyingine. Min kulli khalafin uduluhu, katika kila generation, katika kila karne watapatikana watu kama ni waadilifu, wanafikisha vile vile walivyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kupunguza chochote wala kuongeza chochote. Watu kama ni waadilifu. Mtu mwadilifu ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye kwamba alhafidhu adhabit, ni mtu ambaye kwamba ni thika, ana uwezo wa kuhifadhi ile jambo kama amepatiwa, ile ujumbe kama amepatiwa na mwalimu wake, akaweza kufikisha vile vile alivyopatiwa. Uadilifu inakuja katika sampuli tatu. Kuna uadilifu ya kwanza ni nini? Adalatu al-i'tiqad ahli sunnati wal jamaa, uadilifu wa itikadi. Ile itikadi ilikuwa ni sahihi ama kama ilipokea kwa mtume kutoka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo hivyo ndiye anafikisha. Anitakidi ile itikadi ambayo kwamba iko imepokelewa kule, si itikadi ambayo kwamba ni muzayyaf ama kwamba imekuwa forged na watu wengine. Vile vile katika uadilifu, al-amal muqtada al-kitabi wa sunna, ni ile amal ule shekhe anafanyia kazi ile Qur'an na vile vile sunna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haiwezekani kwamba mtu anajiita mwanachuoni na haswali swala, hata swala za jamaa swali. Mtu kama huyu ananyang'anywa license ya kuwa mwanachuoni. Hii ndio sababu zamani si kama leo hii, mtu yote kwamba ana fasaha, anajua kama public speaking, anaongea maneno mazuri, anaongea Kiingereza kizuri, anakuwa na wafuasi wengi katika Facebook, sijui ni nini, watu hawajui. Zamani yote mambo kama haya ilikuwa ifanyiki hivi. Watu walikuwa wanamwangalia, kanu la yakhudhuna an rajul, walikuwa hawawezi kukaa chini masalafu saleh wema waliotutangulia sisi, kama wanamsikiza mtu kama ni mwanachuoni, hata yanturu ila salatihi, mpaka uangalie mtu anaswali vipi. Je, anaswali katika wakati wake? Anaswali na jamaa? Tabia yake ni gani? Katika riwaya zingine, hata yanturu ila madkhalihi wa makhrajihi, huyu mtu mpaka ile riziki anakula, je, anakula riziki ya halali ama ya haramu? Akiwa ule shekhe anafanya kazi ama kwamba ana riziki yake anapata ya haramu, swali akiulizwa kuhusiana na ile kitu kama anakifanya atajibu vipi? Atajibu ile kwamba anajaribu kujidefend. Hii ndio sababu yeye ananyang'anywa license kwamba huyu si mwana wa chuoni. Na vile vile mmoja katika salafu salih alisema, kanu idha aradu al-akhdha 'an rajul, walikuwa wanapotaka kuchukua elimu kutoka kwa mtu, wamesikia huyu mtu kama ni shekhe ana elimu, saaluhu, walikuwa wakimuuliza maswali mengi, hata yuqala lahum, mpaka watu waambie, aturiduna antuzawijuhu, mnataka kumpatia mke huyu? Ndio muulize maswali kama haya, ulisoma wapi, mwalimu wako ni nani, itikadi yako ni gani? Mpaka wanamuuliza, wewe wasemaje kuhusiana na Ahmad ibn Hanbal, wasemaje kuhusiana na Bukhari, wasemaje kuhusiana na fulani na fulani, akiwazungumza kwa khair, wasemaje kuhusiana na Abubakar, wale ni khalifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hivi na hivi, wasemaje kuhusiana na Umar.
Wasemaje kuhusiana na Uthman radhiallahu anhu warda? Wasemaje kuhusiana na Ali bin Abi Talib? Wanawauliza baadhi ya masahaba radhiallahu anhum wardahum, na vile vile waimamu wa dini ambao kama walishikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile ya tatu katika uadilifu wa yule mwanachuoni nani? Almurua. Lazima awe anapambana na tabia ambayo kwamba ni mzuri, ambayo kwamba zinakubalika katika sehemu fulani. Hii ndio sababu Imam Bukhari alikataa hadithi nyingi sana. Kwa sababu gani? Alikuwa anaangalia nini? Tabia ya watu. Iko siku amefika, alisikia mtu fulani sehemu fulani yuko na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kama alikuwa hana. Kufika pale akamwona yule mtu yule alikuwa anataka kumshika mnyama, akachukua chakula akamdanganya na yule mnyama, akaweza kumfanya nini? Kumkamata. Akasema kama huyu mtu anadanganya mnyama, je, kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam min babi aula? Akakataa na akawachana hadithi kama mtu kama yule. Kwa hivyo hili jambo kama ile tashaddud, kwamba watu kama kuna msimamo mkali katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawataki mchezo, wanaitwa majina, hawa ndio watu wazuri. Kivipi? Hawa ndio wamefanya dini ya Uislamu leo hii mtu anaweza akasimama akasema kama eti Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi bila stress, bila kuwa na wasiwasi, ama kwamba dini yoyote, hakuna mtu yote, hata wa manaswara, hakuna mtu yote anaweza akasimama akasema Isa ibn Maryam alisema hivi akiwa na jazma, haiwezekani. Kwa sababu gani? Hao walikuwa ni tasahul, walikuwa wananyamaziana. Mtu anaongea kitu ambacho kama akiwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wananyamaziana, dini yao kafanya nini? Ikapotea. Waislamu wako tofauti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba elimu kama hii, elimu ya dini itabebwa katika kila zama watu ambao kama ni waadilifu. Kazi yao ni nini? Kazi yao ni kupambana na maadui wa elimu ya dini ya Kiislamu, maadui watatu. Na hao maadui walikuwepo katika zama zilizopita vile vile, zile umma, manaswara na Mayahudi vile vile, dini yao ikapotea. Wa kwanza, yunfuna anhu tahrif alghalin. Hawa wanachuoni wanaikataa tafsiri tofauti na tafsiri iliyopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam za ayat na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ya nani? Alghalin. Alghalin ni watu ambao kwamba wanavuka mipaka kusifu ama kuwanyunya watu fulani daraja duni ya wengine. Sasa watu kama hawa wanajaribu kutumia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile ayat za Qur'an. Wale wanachuoni kama na uadilifu wanapinga, wanasema kwamba hivi si sawa, sawa ni hivi. Wantihal al-mubtilin. Intihal al-mubtilin ni nani? Ni wale watu ambao kwamba wanataka kubatilisha Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wana itikadi mbovu. Ile itikadi mbovu Waislamu hawatakubali isipokuwa iwe ni musnadan, itegemezwe aya za Qur'an tukufu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao watu walipoona kama maneno yao ile itikadi yao haitakubalika mpaka watumie aya za Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanatafuta katika aya za Qur'an zile aya ambazo kama zinajaribu kwa nini kuwatetea na kuwaunga mkono katika ile itikadi yao potofu. Sawa, wanachuoni wanawapinga wale waadilifu, wanasema kwamba hapana, si hivi, ya ukweli ni hivi. Watawil aljahilin, na vile vile tafsiri tofauti ambapo kama watu kama ni majahili. Majahili ni watu kama ni wajinga. Hao ni wajinga na hawaelewi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawajui kama hawajui. Hao wanaona kama nini, kama wanajua. Kwa sababu gani? Anasoma Kiarabu maneno mawili matatu ya Kiarabu, sasa anadhani kama yeye anajua katika chochote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So wanachuoni, mtu yeyote ambaye kwamba anajaribu kusoma elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza aangalie ile dini anaenda kusoma kwa nani. Pili, ajue kama yeye ana majukumu matatu kupambana na watu watatu. Watu wa kwanza ni watu kama na ghuluu, wanataka kunyanyua baadhi ya watu daraja zaidi ya daraja ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia, na vile vile watu ambao wanataka kubatilisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Waislamu na vile vile katika makafiri. Naam, na vile vile tafsiri tofauti ambapo kwamba ta'wil au watu kama hawajui na hawajui kwamba hawajui. Sasa swali linakuja, kaifa yu'rafu al-alim? Utajuaje kama huyu ni mwanachuoni wa kikweli? Yu'rafu al-alimu ar-rabbani, atajulikana mwanachuoni wa kikweli kweli birusuqihi fil ilmi ash-shar'i, yeye kuzama na kukita mizizi katika elimu ya kisheria, elimu ya Qur'an na Sunna ama elimu ya dini. Wa shahadatu shuyukhi lahu bil ilmi, na vile vile mashekhe wakubwa wamemshuhudia kama huyu fulani kuna ilmu. Wa thanau ahli sunnati alayhi, na vile vile watu wa sunna wal jamaa wanamzungumzia vizuri. Kuuliza kusana fulani sema ati mashallah, huyu msimamo wake katika dini Allah subhanahu wa ta'ala msimamo wa kweli, ni msimamo ulikuwa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watamakunuhu, mwanachuoni kama yule vile vile anakuwa ana uwezo min daf'il fitani wa shubuhat, kuondoa fitna mbalimbali katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama fitna ambayo kama inakuja kwenye mujtama, na vile vile shubha. Shubha ni jambo kama ni ya batil, ambayo kama sio ukweli, ama kama imevikwa ama imevishwa vazi la jambo kama linaonekana kama ni la ukweli. Wajihaduhu, na vile vile kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khashiyatuhu, na vile vile kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika ile aya tulitaja mwanzoni, wasti'lahu ani dunia, na vile vile huyu kuwa mbali na mambo ya kidunia. Manake azami sana katika mambo ya dunia, kutafuta dunia sana, ikamweka mbali na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake nini? Azud. Azud ni mtu kuchukua katika mambo ya dunia ile kiasi tu ambacho kama kiasi cha haja. Watu wake waweze kusoma shule nzuri, watu wake angalau waweze kuvaa nguo vazi nzuri, aweze kumaishi mahali kama pa heshima. Si ile mahali ambapo kwamba labda mwalimu shekhe akiwa ni mgonjwa, watu kaenda kumtembelea mpaka wanaanza sasa mambo ni mawili. Shekhe ni mgonjwa, watu kwa na stress kama mwalimu wetu ni mgonjwa, shekhe vile vile anakaa sehemu kama ni si mzuri. Sasa watu vile vile pia wanasema kama eti sasa tumsaidie shekhe kwanza tumtibu, ama tumwangalie ile sehemu kama kazi ambayo kama mazuri zaidi. Si vizuri, at least mtu awe na mahali kama ni pazuri kiwango cha haja. Atafriqu baina alulamai walwu'adh. Kuna tofauti baina wanachuoni na watu kama kutoa mawaidha, wal public speakers. Nilitaja hapo awali. Laysa kullu qari'in lilulumi shar'iyya yu'addu faqihan. Si mtu yeyote ambaye kwamba anasoma elimu za kisheria anatambulika ama anahesabika kama ni faqih. Walaysa kullu man malaka maktabatan kabiratan yu'tabaru imaman. Na si mtu yeyote ambaye kwamba ana vitabu vingi ama kwamba atazingatiwa kama ni imam. Kuna mmoja katika marafiki zangu jazahullahu khairan, iko siku nimeona mtu katika duka vitabu, anua vitabu ambapo kwamba aviele anatuuliza hii kitabu inazungumzia nini? Tunamueleza ni kadha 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 kadha, lakini wachana na hii, bora zaidi ni kuliko hiyo ni hiki. Sasa tukawa ndo tunajiuliza, huyu bwana huyu sasa anatafuta nini? Je, anaelewa hata Kiarabu anazungumza? Kuna mmoja katika mandugu zetu akatuambia, hapana ustadh, hii ni mila ya ndugu sisi wa Somali kwamba mtu anaweza kanunua tu kitabu taweke tu nyumbani tu hata kama hajui kuisoma. Kwa hivyo ni ada nzuri, huenda labda kuna familia yake, kuna rafiki, kuna shekhe anaweza kutembea pale kuna kile kitabu, kamba shekhe unisaidie kitabu ni kizuri, akaweza kufaidika. Kwa hivyo hii ni ada nzuri. Sasa hii si dalili kama mtu ana vitabu vingi sana kwamba ni mwana wa chuoni, hapana. Falqira'atu, kusoma, walwa'dhu, na kutoa mawaidha, kuzungumza public speaking kama mtu ana fasaha, walbalaghatu, na mtu vile vile anaeleweka zaidi na watu, akizungumza darasa zake na jaa kweli, mashallah mahali zimejaa, kama kule Saudia kwa mfano. Sheikh alituelezea kwamba utapata Ramadhan kule Saudia msikiti hazitoshei, inabidi watu nakomboa baadhi ya mahall kutoa madarsa, zinajaa. Kuna watu darasa zinajaa hivi na wana elimu, wanajua kuongea, wana public speaking ile, wana maneno ni matamu. Alafu zile vikao vya kilima kisawasawa hakuna watu. Hivi mbazo unamsikia Sheikh alituelezea kwamba unapata Ramadhani msikiti zile zimejaa, msikiti wa Ibn Baz ukienda unapata labda watu kama wako wengi ni watu 10. Sheikh alikuwa na nini? Alikuwa na fasaha. Alafu pia Mungu alimjalia alikuwa anaongea haraka haraka. Lakini ile elimu ilikuwa imekaa pale si mchezo. Walfiqhu walistinbatu, na vile vile mtu kuwa na ufahamu wa fiqhi, na vile vile kuelewa katika ile mambo imetokea leo hii, lakini hakuna aya mpya itateremka wala hadithi ya Mtume sasa mpya itakuja, ni zile zile za zamani. Hasa huyu mwanachuoni anaweza kuangalia zile zile hiyo Qur'ani ya zamani, hizi hadithi za Mtume sasa za zamani, akaweza kupata hukumu ya jambo kama limetokea leo hii. Wa maarifatu ahkami nawazil shay'un akhar, na vile vile mtu kujua mahakam za nawazil vile kama vinatokezea ni mambo kama ni tofauti. Waqala Sheikh Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, Sheikh Salih Fawzan bado yuko hai, Mungu ampatie afya. Inna wujud al-muthaqafin, kupatikana watu ambao kwamba wana talent public speaking, wal khutaba, na kuzungumza maneno yasikize vizuri, al-mutahammisin, khutba zao ukisikia unapata hamasa katika dini, la yu'awidhu al-ummata an ulamaiha, hii haiwezi kasimama sehemu ya maulama kama ati hawa ndio wasikizwe, maulama wako kando kwa ajili ya wana fasaha. Wa haulai qurra, hawa ni wasomaji tu, walaysu bifuqaha, hawa si wanachuoni. Fa itlaqu lafdhi alulama ala haulai itlaqun fi ghairi mahalli, watu kuita kama hawa kama public speaking hawa kama wanachuoni, hii si jambo la sawa. Falnatabaha lidhalika, tuzingatie mambo kama haya, tuzindukane na mambo kama haya. Wa nu'ti ulamaana haqqahum, na tupatie wanachuoni wetu haki zao. Wanazila kullan manzilatahu allaiqati bihi, na vile vile tuwapatie kila mmoja wao manzila yake, cheo chake ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia.
Wa min al-adabi ma'a haula'i al-ulama, kwa katika kuwa na adabu na hao wanachuoni, li ulama awalan, inafaa itambulike katika daraja ya kwanza mwanzo, anna al-adaba ma'a al-ulama, kama mtu kuwa na adabu na mashekh ulama, ukweli nilivyotaja hapo awali, adabun ma'a Allah azza wa jalla, ni mtu kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'dhimun li sha'airihi, na vile vile kutukuza zile alama tukufu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezitukuza, wa ta'dhimun lima 'azzama Allah sha'na, na kutukuza vile vitu ama ile jambo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukuza. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kuzungumza katika manasikul haji na hivi na hivi na hivi, dhalika wa ma yu'azzim sha'air Allah, yeyote ambaye kwamba atatukuza ile kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukuza, fa innaha min taqwal qulub, hii ni dalili kwamba mtu ana ucha Mungu, anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakomeka hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.